Okay. Kwa jina naitwa Sister Flora na kwa leo nazungumzia njia ya muda mfupi, njia ya sindano. Kama unavyoona picha yangu hapa, yuko muuguzi ambaye anatoa sindano, na njia hii ya sindano inatumika kwa miezi 3 au wiki 12. Mama anarudi tena kwa ajili ya kupata sindano yake ya pili. Hebu tuangalie upande wa pili, hii sindano inafanyaje kazi. Mama anapopata hii sindano mwilini mwake huhisisha uwepo wa hiki kichocheo na hivyo uzalishaji wa kichocheo cha mwili wake husitishwa. Tunajua akina mama tuna homoni mbili ambazo zinafanya kazi kwenye miili yetu, estrogen na progesterone. Kwa hiyo mama anapochoma hii progesterone ni kwamba ile ya mwili haitatoka tena. Hii huzuia kupevuka kwa yai la mama. Tunafahamu kabisa mwanamke ana mayai mawili, likitoka upande huu mwezi huu, upande mwingine mwezi ujao. Kwa hiyo mayai ya mama anayetumia sindano huwa hayapevuki. Sindano hufanya ukuta wa mji wa mimba kutoruhusu yai kukaa na kukua. Hutengeneza ute mzito kwenye shingo ya mji wa mimba, hivyo huzuia mbegu za kiume zisiingie kwenye mji wa mimba ili kutunga mimba. Hebu tuangalie faida za sindano. Wakina mama wanaotumia sindano ni njia ya uhakika na inasaidia kupunguza maradhi ya saratani ya kizazi. Haingiliani na tendo la ndoa la kujamiana na ni rahisi kuacha na kupata mimba. Maudhi madogo madogo ambayo labda mama anayetumia sindano anaweza kuyaona. Kwanza kabisa anaweza kukosa damu ya mwezi. Wamama wengi huwa hawapati siku zao, lakini anaweza akapata damu ya matone matone kabla ya siku zake za hedhi. Vile vile anaweza kuchelewa kupata mimba kwa kipindi cha miezi 6 hadi 9 baada ya kuacha kupata sindano yake. Kumbuka, haya maudhi madogo madogo hupotea ndani ya miezi michache, 3 hadi 6. Karibu. Sasa hivi tunaingia hatua ya pili ya njia za muda mrefu za uzazi wa mpango. Kumbuka nimesema njia hizo ziko mbili. Kuna njia ya njiti na njia ya kitanzi. Sasa hivi nitazungumzia njia ya kijiti. Mwanamke anaweka kijiti chake kwenye mkono wa kushoto. Inategemea na mkono anaotumia. Kama mama anatumia mkono wa kulia, ataweka kushoto. Kama anatumia wa kushoto, ataweka mkono wa kulia. Na hizi njia za kijiti ziko za aina mbili. Kuna ya miaka 3 na kuna ya miaka 5. Hebu tuangalie hizi njia zinafanyaje kazi. Kwanza kabisa, njia ya kijiti hufanya yai lisipevuke. Hufanya mji wa mimba uwe na mazingira yasiyoruhusu kutunga mimba na husababisha ute mzito kwenye shingo ya mji wa mimba, hivyo huzuia mimba mbegu za kiume zisipite. Hebu tuangalie faida za hizi njiti. Ni rahisi ni njia ya uhakika kwa 99% katika kuzuia mimba. Rahisi kutumia na salama. Inazuia mimba kwa muda wa miaka 3 na njiti mbili zinazuia mimba kwa miaka 5. Hata kama mama ananyonyesha, anaruhusiwa kutumia vijiti hivi. Haipunguzi utengenezaji wa maziwa. Haingiliani na tendo la kujamiana. Huanza kufanya kazi ndani ya masaa 24 baada ya mama kuwekewa. Mama anaweza kupata mimba mara tu atoapo vijiti hivi. Lakini tuangalie mauzi madogo madogo ambayo yanaweza kutokea baada ya mama kuweka njiti hizi. Baada ya badiliko la siku za hedhi au kukosa hedhi, kupata damu za matone matone kabla ya siku za hedhi, maumivu ya kichwa, kizunguzungu, matiti kujaa na mara nyingine kutoa maji. Lakini kumbuka haya maudhi madogo madogo hupotea ndani ya miezi 3 hadi 6 kulingana na mama anavyotumia njia hii. Okay, hii ni aina ya pili ya njia ya muda mrefu ya uzazi wa mpango. Inaitwa kitanzi au lupu. Mama anapotumia hiki kitanzi mwilini mwake kinakaa miaka 10 mpaka 12. Inafanyaje kazi? Hiki kitanzi kimezungukwa na madini ya shaba ambayo hutoa yaliyomo kwenye kitanzi Hupunguza kasi ya mwendo wa mbegu za baba anavyokutana na mke wake. Kwa hiyo zile mbegu hazitakuwa na spidi kubwa, kwa hiyo zinaanguka chini. Kwa hiyo basi, madini ya shaba yaliyomo kwenye lupu hupunguza kasi ya mwendo wa mbegu za kiume na huzuia mimba isitunge. Hebu tuangalie faida ya hiki kitanzi. Hiki kitanzi ni kizuri sana. Kwanza ni njia ya uhakika, salama, rahisi kwa mama yoyote anayetaka kupanga uzazi. Ni njia ya muda mrefu ya kupanga uzazi na kina uwezo wa kuzuia mimba kwa muda wa miaka 12. Hakiathiri tendo la kujamiana na kinaweza kuondolewa wakati wowote mwanamke anapotaka kupata mimba. Lupu ni salama kwa mama anayenyonyesha. Kama tulivyozungumzia kwamba hiki huwa hakina dawa. Kwa hiyo wakina mama wengi hasa wale wenye sukari, wenye presha, wenye uzito mkubwa, hii ndio njia yao nzuri ambayo inawafaa kwa sababu haina kichocheo chochote. Na maudhi madogo madogo ni kama yafuatavyo. Miezi michache ya awali, mama anaweza kupata damu ya hedhi ya muda mrefu kuliko ilivyokuwa kawaida. Tumbo kuuma sehemu za chini ya kitovu kwa siku chache za mwanzo kutokana na matone ya damu ukeni katikati, hutokwa na matone ya damu ukeni katikati ya mzunguko wa hedhi. Yaani mama anaweza akawa hayuko kwenye siku zake lakini akaona matone ya damu yakiwa yanatoka. Lakini haya maudhi madogo madogo huwa huisha baada tu ya miezi 3 hadi 6. Lakini ikiendelea kutoka inabidi arudi kwetu sisi kama wataalamu na kutupa taarifa. Haya maudhi yanatofautiana kati ya mama mmoja na mwingine. Mwingine anaweza kuweka hiki kitanzi asipate kabisa dalili kama hizo, na mwingine anaweza akaweka akapata hayo mauzi madogo madogo. Mwingine anaweza akaweka akapata kublidi zaidi ya siku hizo 3 au 4 alizokuwa anatumia, akablidi siku 5 au 6. Lakini kadri mama anavyoendelea kutumia hiki kitanzi huwa anarudi kwenye kawaida yake.